Alafu inakuja inagonga kwenye kitako cha risasi, inatoa mlipuko.
Wale unaowaona wakiwa na bunduki wamevalia kisawasawa kama majemedali ndio ambao wanaelezwa kuwaua watu hao saba wanaodaiwa kuwa ni majambazi, ambao hadi sasa kwa mujibu wa kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma SP Martin Otieno hawajatambulika kama ni raia wa Tanzania au nchi jirani.
Ilipofika majira ya saa 5:30 usiku, baada ya vijana wetu kujipanga vizuri, kikundi cha watu kama wapatao 12 kilionekana kiwa kinasogea na kuelekea usawa wa kambi. Lakini kabla hawajafika hatua ya mbali, waligundua kwamba kuna watu ambao walikuwa wamewafuatilia na wakaanza kuwatupia vijana wetu risasi. Lakini kwa umahiri mkubwa vijana wetu, kwa sababu ni askari ambao wamepata mafunzo, waliweza kukabiliana na yale majambazi, na pale pale kuna majambazi watatu wakauawa, lakini wanne wakafariki wakiwa wanapelekwa hospitali ya wilaya ya Kibondo kwa ajili ya kupata matibabu.
Tangu Novemba mwaka jana 2019 hadi sasa Aprili 2020, matukio kama haya yameripotiwa matatu katika wilaya ya Kibondo, ambapo jumla ya washukiwa 17 wameshapoteza maisha wakikabiliana na polisi. Kutoka Kigoma, Jacob Ruviro, Azam News.